Haya bwana, kwa washikaji zetu wote ambao wanaendelea kuitazama Dar Town TV, sisi tunasema asante sana kwa sababu umechagua kilicho bora, lakini napenda kukusisitiza hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, liguse ili kuendelea kukaa karibu na familia pana ya habari za kimichezo na burudani kutoka Mbezi Stendi Magufuli. Hii hapa ni Kidimba na Dar Town TV, na mkale aliingia ndani ya Kidimba ni mzee wa Yanga ambaye alitrendi sana, anafahamika kama MZEE MAGOMA. MZEE MAGOMA bwana, ukienda Magomeni ni mzee maarufu sana. So far so good. MZEE MAGOMA alitrendi sana, na hii ilikuwa ni baada ya kuipeleka klabu ya Yanga kunako mahakama kuu nchini Tanzania kuifungulia mashtaka wa kadha wa kadha, huku akihoji uwekezaji wa mfadhili wa klabu ya Yanga GSM. Huku MZEE MAGOMA alikuwa na hoja kwamba Simba wao wana mtu wao anaitwa Mangungu ambaye ni mwenyekiti. Je, Yanga tuna mtu gani kwenye bodi ya wakurugenzi ya Yanga? Kwani Engineer Hersi ni mtu wa karibu Saidi, jambo ambalo vijana wa Yanga walimtukana sana kwa kile walichodai kwamba wanahitaji zaidi furaha kuliko maneno ya wazee. Wengi wakimkosea MZEE MAGOMA, inakuwaje sasa unasema hivi wakati huu Yanga inafanya vizuri sana? So MZEE MAGOMA amekuwa na mawazo tofauti kuhusiana na klabu ya Yanga kumfukuza kazi aliyekuwa kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi na kumleta Mjerumani Sredojevic. MZEE MAGOMA amemkataa kocha mpya akidai kwamba haitoshi kwa klabu ya Yanga kwa ukongwe wake kwa yale aliyofanya Miguel Gamondi ambaye alicheza takribani mechi 53 na kufungwa mechi 2 tu alafu akatimuliwa kazi. MZEE MAGOMA akaenda mbali, amedai kwamba sababu kubwa ya Miguel Gamondi kufukuzwa anadai ni hofu ya rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, kwani ndani ya Yanga kuna uchafu mwingi sana na kitu pekee kinachofanya mashabiki wasihoji kulingana na mambo yanaendelea kunako klabu ya Yanga ni matokeo mazuri wanayoyapata timu ya Yanga. MZEE MAGOMA akasema kipigo cha Azam na Tabora United kiliwashtua washabiki wengi na huenda ingekuwa ni mwanzo mzuri wa kuanza kutafuta haki yao ambayo kimsingi anaona imepotea. MZEE MAGOMA ambaye amekuwa kwenye migogoro na Yanga tangu mwaka 95 kwenye historia ya football nchini Tanzania, so far so good, anaamini kwamba Miguel Gamondi alikuwa ni kocha bora kushinda hata huyu kocha mpya ambaye amefika kunako klabu ya Yanga. So far so good, akadai kwamba yeye hatoishia hapo, ataendelea kuwa mobilize baadhi ya wanachama wa Yanga kudai maslahi mapana ya klabu ya Yanga kulingana na haya mapumbao wanayoyapitia. MZEE MAGOMA ambaye si muumini wa rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi ameenda mbali kudai kwamba huenda Hersi kama Yanga itafungwa tena na uwanja wa KMC balaa litakuwa kubwa, kwani Magoma amedodosea Dar Town TV kwamba kuna mambo mengi yako chini ya kapeti. Wenyewe wanasema tuendelee kula mtoli kwani nyama ziko chini. Kwa niaba ya washikaji zangu wote wa Dar Town TV, mimi naitwa Big Boy Joe. Unaweza kwa comment hapo chini MZEE MAGOMA yuko sawa au tuachane naye.